Wakizungumza na EATV kuhusiana na adha hiyo, wakazi hao wamesema kuwa mbali na taa hizo kutowaka, pia baadhi ya nguzo zimeng'oka, hali inayohatarisha usalama wa watu wanaofanya shughuli zao katika eneo hilo na wanaopita katika barabara kuu ya Uganda.
Taa za sasa hivi za barabarani haziwaki, lakini ni hatari kwa mgeni akiona anashtuka sana, inaweza ikasababisha hata ajali.
Ukiangalia bado special, ukiangalia kuna nyaya za umeme hapo. Umeme wenyewe tunajua athari zake. Umeme unaweza kusababisha ajali. Ukiangalia ni barabara kubwa, ni main road, kuna magari yanapita. Gari inaweza ikapita, chuma yenyewe ikadondoka ikaangukia gari, tayari ni ajali. Kuna watu wanapita wapita na miguu, gari nao wanaweza kusababishiwa ajali.
Akizungumza nje ya kamera, mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba Limbe Morris amesema kuwa kwa sasa wanafanya utafiti kuhusiana na umeme wa nguvu ya jua, yaani sola, ili kuona kama gharama yake ni nafuu, na kuwa baada ya utafiti huo wataamua kuendelea na umeme wa shirika la umeme nchini TANESCO au kutumia sola, huku akiahidi kuzifanyia ukarabati nguzo za taa zilizong'oka.